Tumefanya makongamano makubwa ambayo hayajawahi kutokea katika mkoa wa Shinyanga. Tumeenda nyumba za utumishi, lakini tumeweza kuzunguka nchi nzima hii kutangaza Shinyanga. Lakini yote haya nimefanya kwa sababu ya nguvu za hawa wa baraza. Mnipigie makofi sana ndugu zangu. Sababu naamini kama nilikuwa natembea huko, alafu nasikia baraza huko wanataka kuning'oa, mzee, hata sasa bwana napiga nini? Lakini baraza hili limekuwa tulivu, wasikivu, lakini nikija kujadili mambo yetu, tunajadili kwa upana na kwa utulivu kabisa. Kwa ndugu zangu baraza wenzangu, nawashukuru sana. Najua sitapata muda mwingine tena kuweza kuwashukuru. Mimi naomba ndugu zangu, huu ni wakati wa uchaguzi. Ni mwaka wa uchaguzi. Na tarehe 2 ndio wakati wa kuchukua fomu. Naomba vijana wenzangu msiogope. Msisite. Msitishwe. Naamini uwezo mnao. Nia mnazo na nguvu mnazo. Nendeni mkagombee nafasi zote. Unapojipima unaona kama hapa naweza kugombea, kagombee. Chama hichi kimeweka utaratibu mzuri kabisa wa katiba. Ndani ya miaka 5 aliyekuwepo atachukua fomu, atajipima kama anaweza kuendelea, lakini mtu mwingine anaruhusiwa kugombea. Ndugu rasmi, kuna kasumba moja, kasumba ambayo ipo katika chama chetu. Hawa vijana hawa kipindi cha uchaguzi walikuwa ndio mstari wa mbele, hawakulala. Lakini hawa vijana ndio chama hicho wamekilinda, wamekipigania usiku na mchana. Baada ya ushindi kutokea, wanaonekana hawafai.